Nataka nizungumzie shinikizo la damu, high blood pressure. Shinikizo la damu ni maradhi ambayo tunaita high blood pressure, ni maradhi yaliyoenea zaidi siku hizi, na maradhi haya yamesababishwa na vyakula vya kisasa, kula zaidi ya haja na kufanya kazi nyingi mno. Kwamba vyakula tunavyokula na kufanya kazi kupitiliza husababisha high blood pressure. Kwa kifupi, vipi utajitibu shinikizo la damu? Nakupa faida, na faida hii ukiona kwamba hujaielewa basi utanipigia simu. Chukua chumvi ya chakula. Chumvi ya chakula huzidisha msongo wa damu. Chumvi ya chakula huzidisha msongo wa damu. Hivyo basi ni lazima kuitumia kwa uchache namna itakavyowezekana. Kwanza utaitumia kwa uchache namna itakavyowezekana. Lakini pili, asali safi ya nyuki ina umuhimu mkubwa katika kupambana na shinikizo la damu. Uchovu wa mishipa, mishipa mikubwa hupelekea damu moyoni ikasababisha msongo wa damu. Asali ya nyuki hupunguza msongo wa damu na kufanya damu kutembea vizuri. Kwa hivyo wewe mwenye shinikizo ya damu unatakiwa kwanza mara kwa mara uwe unatumia asali ya nyuki kwa haraka haraka. Asali ya nyuki hii ambayo unaiona unaidharau inasaidia katika kutibu shinikizo la damu. Lakini pia unaweza ukatumia mafuta ya mahindi katika vyakula vyake badala ya kutumia mafuta mengine ambayo husababisha maradhi ya kolesterol. Tafuta mafuta ya mahindi kama Tanzania yapo au duniani kote, au kutumia siki aina yoyote iwe ya kawaida, siki ya zabibu au siki ya tufaha unaweza ukatumia. Lakini pia katika kutibu shinikizo la damu, nenda katafute mbegu ya hardari, katafute dawa inayoitwa hardari. Kabla kidogo kula chakula, kabla ya kula chakula kidogo husaidia kupunguza msongo wa damu. Lakini pia unaweza ukatafuta mbegu inayoitwa kuzbara, inaweza ikakusababishia kutibu maradhi ya shinikizo la damu. Hardari, kuzbara, nenda katafute. Lakini pia kula pea ambayo linaweza usaidia kwa wale ambao wenye shinikizo la damu. Lakini unaweza ukatumia kotmir, nenda katafute tunda linaloitwa kotmir, linasaidia kupunguza shinikizo la damu. Lakini nenda katafute strawberry, inasaidia kupunguza shinikizo la damu. Lakini kubwa na mwisho, nenda kachukue mafuta ya habati saudau katika kinywaji chochote cha moto. Weka mafuta ya habati saudau kwenye kinywaji chochote, iwe maziwa, iwe asali, iwe ya moto, iwe maji, iwe ya moto, changanya na mafuta ya habati saudau. Lakini utachukua na majani mabichi ya mzaituni ukipata, pia yanasaidia kutibu shinikizo la damu. Haya ni maradhi ya high blood pressure yamekuwa yakiwasumbua watu wenye umri mkubwa au watu ambao wanaelekea katika umri unaoenda katika umri wa makamo. Alamsiki na Mungu akubariki. Maradhi ya pressure utapona kwa idhini yake Allah. Usipoelewa zaidi utanipigia namba zangu. Asante.